Huwezi ukazuia watu wanachosema kuhusiana na wewe. Pia huwezi ukawazuia watu wanavyokuwa wanafikiri kuhusiana na wewe. Wanaweza wakafikiri vyovyote vile ambavyo wanaweza wakafikiri kulingana na the way wanavyokuona. Kulingana na wao walipo, wakikuangalia wewe wanaweza wakafikiri vyovyote vile. Kwa hiyo, hatuna haja ya kukea vitu gani wanasema wao kuhusiana na sisi. Ila kitu ambacho inabidi tunakea ni kwamba katika yale wanaosema sisi inabidi tuweze kubeba kama challenge, kama changamoto ya kutufanya sisi kuweza kujua wao wako wapi na sisi tuko wapi. Lakini kitu ambacho unaweza ukacontrol ni wewe kujisemea yaliyo mema kuhusiana na wewe. Wewe kuweza kuthink positive kuhusiana na wewe mwenyewe. Jikumbushe wewe ni nani, kwa nini Mungu amekuumba kwenye hii dunia. Jua thamani ambayo Mungu amekufanya wewe. Jua kila kitu kizuri ambacho Mungu ameweka ndani yako. Ukiwa unajikumbushia maneno hayo mazuri na kujua ukuu wa Mungu ndani yako, kujua yale Mungu ambayo ameshafanya kwa ajili yako na namna gani unaweza ukaachieve ukayapata yale mambo ambayo Mungu ashafanya kwa ajili yako, inakuwa ni kitu kizuri zaidi kuliko wewe kuanza kukaa na kuanza kufikiria watu wengine wanasema nini kuhusiana na wewe. Biblia inasema amelaaniwa mtu yule amtegemee mwanadamu. Lakini mtu amtegemee Mungu, huyu atakaa salama. Na pia Biblia inasema upendo wa kweli hutupilia mbali hofu. Pia Biblia inasema palipo na roho wa Mungu hapo hakuna nini? Palipo na roho wa Mungu hapo ndipo penye nini? Hapo ndipo penye amani. Barikiwa sana ndugu mtazamaji, and be blessed. Lakini tukumbuke kwamba tuna haja ya kujisemea maneno ambayo ni mazuri kuhusiana na sisi kwa kujikumbusha ule upekee ambao Mungu ameweka ndani yetu na kuuishi huo pekee ili tuweze kuwa msaada kwa watu wengine. Barikiwa sana ndugu mtazamaji, and be blessed. Hallelujah.